Ulimwengu ulipambaukiwa kwa habari ambazo zilitangazwa na vyombo vya habari katika ulimwengu wote kwa kifo cha Malkia Elizabeth wa pili kule Uingereza. Malkia ambaye alikuwa malkia kwa muda wa miaka 70 katika kingdom ya mamlaka ya Ingilterra. Habari hizi ziligonga vichwa vya habari takriban katika kila vyombo vya habari, si magazeti, si television, si mawaqi tawasuli lijtimai katika social media na sehemu nyingi. Aliyezaliwa mwaka 1926 na kufa mwaka 2022, takriban akiwa na umri wa miaka 96. Kinachonifanya nizungumzie mauti ya malkia huyu wa Uingereza ni nini tumejifunza kutokamana na kifo chake? Ikiwa tumeambiwa katika athar tulizoambiwa katika dini yetu, kafa bil mauti wa'idhan, imetosha kabisa kuwa mauti ndiye mtoa nasaha, mtoa mawaidha, mtoa indhari, maonyo na mzungumzaji mzuri. Kafa bil mauti wa'idhan, imetosha kabisa mauti kuwa waadhi mzuri au kuwa waidhi mzuri mwenye kufahamisha watu mpaka watu wakaelewa linalozungumzwa ni nini. Kwa tunaposikia kifo, bighaddi nadhri an man mat wa hukmu man mat wa masiri man mat, bila ya kuzungumza chochote kuhusu aliyekufa ni nani au alikuwaje, alifanya nini. Kifo bihaddi dhatihi ni mawaidha, na hichi ndicho tunachotaka sisi kukumbushana juu ya mawaidha ambayo tunayapata katika kifo. Kama ni kufa, wamekufa wengi, tena watu walioathiri hii dunia, tena watu muhimu kwetu sisi Waislamu sana, kiasi kwamba tunaweza sisi tukasema kwamba kwa kinywa kipana hakuna msiba mzito kama msiba wa kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii dunia. Lakini kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka, amekufa, yoyote mwingine tena asiwe na tamaa kwamba atabaki. Ndio mshairi akasema, walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fiha hayyan wa baqiya walakin tafna wa tafna na'imuha wa tabqa adh-dhunubu wal ma'asi kama hiya. Lau ingelikuwa hii dunia kuna haki ya mtu kubakia na kuendelea milele akawa anaishi, mtu huyo angekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayyan wa baqiyan. Ingelikuwa kuna umuhimu wa watu waekwe waishi milele katika hii dunia, angekuwa Mtume. Mtume ambaye mwenyewe anatuambia katika hadithi, innal abda khuyira lahu baina ar-rafiq al-a'la wa baina al-khulud, baina an yaisha wa baina an yamut, an yaltahiqa bir-rafiq al-a'la fakhtara ar-rafiq al-a'la. Mja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikhairishwa. Allah akamuuliza, nataka kuendelea kuishi katika hii dunia au unataka kufa, unataka kuondoka? Fakhtara rafiq al-a'la, au kama qala Rasulullah, kama ilivyosema katika hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizizungumza kabla ya kufa kwake. Kwa hiyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iltahaqa birrafiq al-a'la, hakuna kiumbe yoyote mwingine tena ambaye msiba wake utakuwa mzito zaidi ya msiba wa Mtume Muhammad, kama anavyoelezea Anas ibn Malik kwamba kifo chake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ile Madina inazizima kwa huzuni, kama ilivyokuwa inang'ara kwa furaha siku alipoingia. Basi siku ya kuondoka kwake Madina ilijiinamia kwa huzuni iliyotanda kutokamana na kiumbe ambaye ameondoka katika dunia hii. Mpaka ikafika pahala watu wakawa wameemewa. Sayyidina Uthman nasemekana alikuwa kama mtoto vile, anakamatwa mkono anapelekwa huko akirudishwa huko. Sayyidina Umar anasema nikimsikia mtu anasema mtume kafa nitamkata kichwa chake. Ma mata wallahi ma mata innahu dhahaba ila rabbih kama dhahaba Musa wa sayaud kama ada Musa. Mtume kaenda kwa Mola wake. Mtume kama vile alivyokwenda Nabii Musa ndivyo alivyokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nisimsikie mtu anasema mtume kafa, mpaka iliposomwa ile aya na Abu Bakar, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a. Abu Bakar anasema wallahi, Umar anasema utadhani hii aya ndo imeshushwa sasa hivi. Hakuwa Muhammad ila mjumbe wa Allah, akifa au akiuawa ndio nyinyi mrudi nyuma katika visigino vyenu. Na atakayerudi nyuma, yani akaacha dini, akaacha kumnusuru Allah na mtume wake, falan yadhurra Allah shay'a, hatumdhuru Allah na kitu chochote, mpaka mwisho wa aya. Watukufu wa Islam, kifo cha malkia aliyeishi katika mamlaka akiwa malika kwa muda miaka 70, maisha marefu bila shaka, miaka 70, yani anahukumu yeye, umri wake ni miaka 96. Amezaliwa 1926, kafa 2022. Kwa hiyo mpaka kutawazwa kwake mfalme mpaka kufa kwake, yani amekaa katika umalkia kwa muda zaidi ya miaka 70. Lakini hiyo haikumshufaia kuendelea kubaki katika hii dunia. Al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr, usiku uwe mrefu utakavyokuwa, lakini alfajiri itachomoza tu. Wal umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabri, na umri utakavyokuwa mrefu, lakini kaburi na kusubiri na kuchungulia wakati wowote na kusubiri, kwa sababu Allah aya alizoziteremsha zote za kuhakikisha kwamba kuna kifo kwetu tufahamu, zote nilizozisoma tuabir kulli kulli kulli, nimetangulizwa neno hilo, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kullu nafsin dha'iqatul maut, nafsi ya kila mmoja, kila kiumbe itakufa. Aya hii haikumsaza mtu. Kullu man alaiha fan, kila kilichokuwa juu ya mgongo wa hii dunia kitaondoka, kila kilichokuwa juu ya hii ardhi kitatoweka. Kullu man alaiha, kila hii pia ni kullu kullia, la istithnaa li ahad. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atakayebaki ni Allah tu peke yake, wengine wote wataondoka. Kama alivyoiumba ardhi haina kitu, itakuja wakati itakuwa hakuna tena kitu, kuna kiumbe. Kullu nafsin kullu shay'in halikun illa wajha lahu alhukmu wa ilayhi turja'u. Aya zote hizi zina kullu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu man 'alayha fan, kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitakufa isipokuwa yeye ndiye atakayebaki. Hakuna atakayebaki, mpaka yale mauti, mpaka yale mauti pia yatakufa. Ndio mauti tunaambiwa italetwa kama sura ya kondoo. Watu wanasema idha dakhala ahlu ljannati aljanna wa dakhala ahlu nnari nnara yu'ta bilmaut ala surati kabsh, italetwa ile kifo kama sura ya mbuzi au kondoo.
Alafu yunadi almunadi, atatangaza mtangazaji, ya ahla almaut, ya ahla aljanna wa ya ahla an-nar, e watu wa motoni, e watu wa peponi. Tadruna ma hadha, mnajua nini hiki? Innahu almaut. Kama hamjui, hichi ndiyo kifo, haya ndiyo mauti. Alafu iamrishwe mauti yachinjwe, mauti yafe, kisha itangazwe ya ahla aljannati khuludun bila maut wa ya ahla an-nari khuludun bila maut, enyi watu wa peponi mtaishi milele bila ya kufa, na enyi watu wa motoni mtaishi milele bila ya kufa, kwa sababu kifo chenyewe kimeshakufa, hakuna tena kufa. Qarnan ba'da qarn, tawran ba'da tawr, hayat abadiyya. Hii kuna kiumbe. Kisha kwake mnarudi, sio kurudi, maana kurudi kwa hiari, ukitaka utaenda, usipotaka basi mimi siji, lakini sema kwake rudishwa, mtaregeshwa. Yaani ukitaka utarudi, hata usipotaka utaitikia tu mwito wake. Ghasban an kila hali ya mtu itakuwa hivi katika hii dunia. Kwa tunajifunza kwamba la baqaa li ahad. Katika kifo cha Malika Elizabeth Athania the second, tunajifunza kwamba hata watu maarufu wanakufa, hata watu wenye uwezo wanakufa. Kuna watu wanaowahusudu labda katika maisha yao, wanatamani labda wawe kama wao, eti labda wanatamani na wao wapate vyeo kama vile. Hata watu hao ambao wewe unaona kwamba ndio role model wako pia anaondoka katika hii dunia. Tunajifunza nini katika vifo vya watu hawa? Tunajifunza qahrullah, quwwatullah ala abidihi, kwamba sote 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 ni ibadullah, sote ni waja wa Mwenyezi Mungu, ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi alqab tunapeana tu huku kwa ajili ya maisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba waja'alna ba'dakum fawqa ba'dhin, wengine tumewajalia hawa wamekuwa juu ya hawa, hawa wamekuwa juu ya haya. Ni maisha tu huku, ili tupate kutumiana, tupate kusaidiana, ukabila huu, mataifa haya yote. Allah anatuambia inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mbora wa watu ni mcha Mungu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda wale tunaowaona bora katika hii dunia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa hawana mizani yoyote, hawana lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku alikuwa amekaa pamoja na sahaba zake, akawa anawahadithia, anasema amepita mtu mbele ya mama ananyonyesha, mama anamnyonyesha mtoto wake, akapita fulani katika watu wenye cheo, labda wafalme, watu wako katika maukib rasmi, nguo za fahari, uko katika msafara wa kifalme, watu huko wanapiga magoma, na mpaka yule mtoto akashtuka na watizama wanaopita. Mama akasema, mama mwenye kumnyonyesha yule mtoto, Allahumma ja'al ibni mithlahu, ya Rab, jalie mwanangu awe kama yeye. Yani mama akatamani mwanawe huyu anayemnyonyesha awe kama huyu mfalme kapita pale na khuyala na kibria. Unaona watu wanatamani, unapoona dunia mfano wa hivi unatamani ya laita ibni mithlahu, natamani mwanangu na ingekuwa kama yeye, natamani mwanangu na ingepata nafasi kama ile, kwa sababu dunia ile. Mtoto kusikia mamake anamwombea dua ile, mtoto akasema, huyu mtoto mchanga bado hajaanza kuzungumza, yuko kwenye ulezi bado, akaweka shingo yake sawa, akasema Allahumma la taj'alni mithlahu, ya Rabbi usinijalie mfano wake.
Watu wakashtuka, mama anashtuka, mimi nakuombea dua uwe kama mfalme huyu, we hutaki. Inakuwaje mtoto anazungumza? Baada ya muda Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akapita mja anapigwa, anasundua, anatukanwa, anakebehiwa, anakejeliwa. Yule mama akatizama akasema, Allahumma la taj'al ibni mithlah, ya Rabbi usijalie mwanangu akawa kama yeye. Yule mtoto akaachaziwa tena mara ya pili, akasema Allahumma ja'alni mithla, ya Rabbi nijalie mfano wake, niwe kama yeye. Huyo anapigwa. Ilipokuja tafsiri na bayana, yule mtu wa kwanza ilikuwa ni jabbar min jababiratil ardh, jitu jabbar, jitu faddan ghalib, jitu asi, jitu baya, linaangalia dunia, linaikumbatia na dunia, mtu dhalim. Mama anataka mwanawe awe kama yule kwa sababu hajaona other side ya coin ile, kaona tu magari na wanyama, majumba, maguo, starehe, anasa, dunia. Lakini mtoto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa ilham. Lakini wa pili kumbe alikuwa ananyanyaswa, anadhulumiwa, anaonekana kwamba kafanya kumbe wanamsingizia ni mtu mwema, ni mtu yuko karibu na Allah, ni mtu akhlaq nzuri, ni mtu mzuri, lakini kapata mitihani. Basi nijalie mfano wake mtu mwema huyu. Hii dunia ina mambo mengi ya kujifunza. Hii dunia ina mawaidha mengi. Moja katika mawaidha mazito ni vifo vinavyotokea, hususan vifo vya hawa watu ambao tumewataja. Akiwa mtu ana nafasi, kuondoka kwake ni mawaidha makubwa bila shaka, kutokamana na kile ambacho watu wengi wanafikiria kwamba wafao ni maskini tu au yote. Uhakika wa hali kila mmoja anauona, kila mmoja anaona, lakini kana kwamba watu wanasingizia ufukara. Lakini mbona matajiri nao wanakufa? Mbona wanaweza kujitibu mpaka mbali nao wanaondoka? Mbona hii kuna mafunzo ndani yake makubwa kwamba tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo makubwa ambayo hatujajua kwake, tunapaswa tuyajue, tumuelewe, tumfahamu kwamba Mwenyezi Mungu akikujalia kumtambua yeye amekupa jambo kubwa sana. Sio ukipata dunia kwa ukamilifu, kuipata hiyo dunia kama walivyoipata hawa, lakini mbona umeiacha vile vile kama walivyoiacha watu wengine? Harun ar-Rashid anasema ihmiluni ila qabri, mgonjwa kabisa, kata roho kabla kufa kwake, akasema ibebeni, nichukueni, nipeleke kaburini mwangu. Fa inni uridu an ara qabri qabla an adfana, qabla an udfana fi, mimi nataka nimepata hamu na shauku ya kuitizama kwanza kaburi yangu ikoje, nyumba yangu ya mwisho hiyo, kabla sijazikwa, nipelekeni. Wakambeba mzega mzega, wakampeleka kwenye kaburi yake, chimbwa kaburi. Maanake naona hii mauti mimi siponi tena. Anaitizama kaburi yake, alafu ananyanyua uso wake mbinguni, anasema ya Rab, ya man la yazulu mulku, ewe Mola, ewe Mola ambaye ufalme wake hauondoki, ufalme wake haumaliziki, ufalme wake hautoweki. Irham man zala mulku, msikitikie huyu kiumbe wake eti ambaye watu wakimwita mfalme, ufalme wake ambaye umeondoka, msikitikie. Yani nisikitikie mimi, nihurumie mimi Harun Rashid ambaye ufalme wangu umeondoka. Ufalme wangu feki tu haukuwa ni ufalme wa kweli. Mulkul haqiqi wa mulku ya Rab, almulk ni wewe ya Rab, nihurumie ya Rab, nisaidie rehema zako. Wafalme hao mwisho wa kukata roho kwao wanahitaji kuhurumiwa na mfalme wa wafalme. Wewe si ulikuwa unasikilizwa, wewe si ulikuwa unatoka huku ukitoka huku, wewe si ulikuwa unaizunguka dunia yote, Ulikuwa unaambia wingu nyesha hapa, ukanyesha unakopenda. Ulikuwa unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya vile, unafanya gani? Unataka rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii mifano ya kuweza kudiriki hakika ya hii dunia, kuweza kuijua true color of this dunia ni nini. Hii dunia ambayo imedharauliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema lau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa minha kafiran sharbata ma, ingelikuwa ina uzito wa ubao wa mbu mizani yake hii dunia, basi Allah singempa kafiri hata tone la maji, kwa sababu dunia si chochote kwake. Anaona waacha wale, waacha watumie, waacha waenjoy, kwa sababu ni muda mchache tu, kesho tu atakuja huku, kesho tu ataondoka, si chochote, si chochote dunia. Kama umepewa cheo, hicho cheo chako kama kwenye kiti, hicho kiti chako kisikubali, kisikubabaishe. Wasema la yaghurrannaka kursiyuk, la taghurrannaka kursiyuk falau damat lighairika ma wasalat ilaik, kisikudanganye kiti chako, lau kingedumu kwa aliyekuwa kabla yako kisingekufikia wewe. Ina maana mpaka kukipata wewe kuna wenzako wameondoka wakakiacha. Kwa hiyo na wewe utaondoka kama walivyoondoka. Ndio maana ya nini sisi kuja hapa duniani tukapata mawaidha. Kwa hiyo kama we tena, sio kiti tu, sio wadhifa tu, sio kazi tu, cheo chochote, maisha yoyote yasikudanganye, kwa sababu wapo walikuwa katika maisha hayo. Kwa hiyo hawa aila malakia, hii royal family hii, kabla yake yeye kaondoka, yeye ndo akaja, yeye kaondoka, yeye kaja, yeye kaondoka, huyu kaja, huyu kaondoka, huyu kaja, huyu kaondoka, huyu kaja, huyu, namna hiyo hiyo. Leo ametawazwa Mfalme Charles wa tatu, ndio mfalme wa Uingereza. Kwa hiyo kaondoka yule, kachukua yeye, na yule naye ataondoka, atakuja mwingine, na mwingine naye ataondoka, atakuja mwingine. Hivi hivi ndivyo tunavyoishi. Maisha yako yasikudanganye. Hizo nyumba ulizorithi sio zako, zilikuwa za baba yako, na labda yako na ikarithi kwa babu yako, na wewe utakuja kurithiwa na wewe, na hivyo hivyo. Hiyo kazi unayoifanya, hata kama wewe ni imamu wa msikiti, kabla yako wewe alikuwepo fulani na yeye kaondoka. Hata kama wewe ni nani katika shamba fulani, vitu vyote hivi tunaondoka, tunapeana, tunaachana kwa zamu, sio vitu vya kudumu, hakuna guarantee, hususan life. Basi usijifanye hodari, usitukane watu, unatengeza historia mbaya maisha yako. Innamal mar'u hadithun kuwa historia watu
Kazi zetu zitasalimika, mashamba yetu yatasalimika. Usiwe ni mtu ambaye watu watasema alhamdulillah, tulikuwa tunatamani ataondoka lini katika hii dunia. Katika ile dawi ya kafa bilmauti waidha, tuchukue mawaidha, tujifunze na tuwezeke na tuelewe kifo yoyote katika hii dunia, kiwa cha mtoto, kiwa cha mtu mzima, kiwa cha mfalme, ikiwa cha raisi, ikiwa cha waziri, ikiwa cha tajiri, ikiwa cha maskini, ikiwa cha
Au alqa sam'a wa shahid, katika hayo kuna mazingatio kwa mtu mwenye moyo au na masikio yenye kusikia, anaona kwamba haya yote yanapita haya mfano vizuri wengine yatua na kukumbusha pale, kwa sababu ijtanibu isaatahum. Mwenyezi Mungu atujalie ni watu wenye kupata mawaidha kutokamana na mambo yanayotokea katika huu ulimwengu, ili tukirudi kwake tuwe tuko katika bayana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina.